Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Mabaki ya meli ya Titanic. Meli ya Titanic kwa jina maarufu inaitwa RMS Titanic, yaani Royal Mail Ship. Ni meli ambayo ilikuwa ya kifahari na maarufu sana, iliyojulikana kama meli isiyoweza kuzama kwa sababu ya ufahari wake. Lakini mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 1912, meli hii ilikutana na hatima yake, hatima iliyobadilisha fikra za watu pale ilipopata ajali mapema asubuhi, ambapo iligonga barafu na hatimaye kuzama. Mamia ya watu wakapoteza maisha, ikawa ni tanzia ya dunia. Mwandishi ni Roda Makama, nami ni Tausi Khalifa. Royal Mail Ship Titanic baada ya kuzama ilikaa kwenye sakafu ya bahari umbali wa takriban maili 370 kusini mashariki mwa pwani ya Newfoundland na imechukua miaka 106 hadi sasa. Wakati meli inakutana na hatima hiyo, ndio ulikuwa wakati wake wa mwisho. Iligawanyika vipande na mabaki yalipatikana katika vipande viwili tofauti. Kipande kimoja kilikuwa ni sehemu ya mbele ya meli na cha pili kilikuwa ni sehemu ya nyuma. Kipande cha sehemu ya mbele hadi sasa bado kipo na kinaonekana vizuri katika bahari ya Atlantic. Watalii wakienda kutembelea majini huwa wanakiona kwa uzuri kabisa, lakini kipande cha nyuma hakikufanikiwa kubaki, kiliharibika kabisa. Kuzama kwa Titanic kulisababisha majanga mabaya na zaidi ni kibiashara, kwa sababu ilikuwa ni meli kubwa na ya kifahari kwa wakati ule. Kumekuwa na mipango mingi ya kujaribu kuinyanyua meli hiyo, lakini mipango hiyo ni dhaifu sana. Kulingana na utafiti wa mwaka 2016 wa Nature.com ulisema bakteria aina ya Extremophile angeweza kula mabaki ya meli hiyo maarufu na ifikapo mwaka 2030 ingeweza kutoweka. Ajali ya meli ilileta maafa makubwa yaliyosababisha vifo vya watu wengi. Ilisafiri tarehe 10 Aprili mwaka 1912 kutoka Southampton, Uingereza na kuzama siku chache tu katika safari yake ya kwanza kwenda New York City mnamo Aprili 14 mwaka 1912. Kulikuwa na dhana dhaifu za kibinadamu zilizokuwa zikieleza kuwa meli hiyo kamwe haiwezi kuzama. Unaweza kujiuliza kwa nini dhana hizi zilikuwepo kwa watu. Ilikuwa hivi. Kulingana na historia kwenye mitandao, wajenzi wa meli Harland na Wolff walisisitiza kwamba Titanic haikutangazwa kamwe kama ni meli isiyoweza kuzama, lakini ilikuwa ni matokeo ya tafsiri za watu baada ya kusoma nakala za magazeti juu ya meli hiyo, kama jarida la Shipbuilder la mwaka 1911 lililoeleza kuwa meli hiyo haiwezi kuzama. Kwa watu wenye imani za kimungu, dhana hizo zilikuwa ni kama kumdhihaki Mungu tu, na matokeo yake yakawa ni hasara kubwa kwa kuwa Titanic iliharibiwa vibaya sana baada ya kugonga mwamba. Thomas Andrew ni mbunifu mkuu wa meli hiyo akishirikiana na Harland na Wolff.
Walitengeneza meli ya TITANIC kuhimili uharibifu wowote unaoweza kutokea, mfano meli kugongana uso kwa uso. Na kwa mujibu wa ripoti za Oyster inasema barafu ambalo meli iligonga ilipitia sehemu 5 kati ya sehemu 16 za maji, lakini kama ingepitia sehemu 4 tu, basi mashua ingeweza kuhimili. Andrew alikuwa kwenye bodi wakati TITANIC ikipanda baharini, na jukumu lake lilikuwa kuchunguza sehemu zote za meli wakati wa kupita, na alikagua uharibifu wote chini ya TITANIC baada ya kugonga barafu, na pia ndiye aliyemwambia Captain Edward Smith kwamba meli hiyo ingezama. Lakini kwa nini kila mtu aliamini kuwa meli ya TITANIC haiwezi kuzama? Kwa sababu ilikuwa ni meli ya kifahari zaidi baharini iliyowahi kujengwa wakati huo, na watu wengi waliamini kweli ilikuwa meli isiyoweza kuzama kutokana na muonekano wake na ufahari uliokuwa ndani yake. Abiria mmoja ndani ya meli aliyeitwa Charles Melville Hayes alitabiri kuwa maafa yanaweza kutokea kwenye meli hiyo kwa kuwa yeye alikuwa na ujuzi sana katika maendeleo ya kiteknolojia na masuala ya usafirishaji, japokuwa Hayes naye aliangamia na meli hiyo. Meli haikupatikana hadi mwaka 1985, ni miaka 70 baada ya kuzama. Yalifanyika majaribio mengi ya kuitafuta meli hiyo, hatimaye ilipatikana na msafara wa Ufaransa na Amerika ulioongozwa na Jean Louis Michel wa Ifrema, taasisi ya bahari huko Ufaransa, na Robert Ballard wa taasisi ya Woods Hole Oceanographic. Meli ilipopatikana, timu iligundua kuwa meli iligawanyika vipande viwili. Kwa mujibu wa wanasayansi na wataalamu wa bakteria wanaokula vitu, walisema kuwa bakteria wanashambulia mabaki hayo, ambapo walibaini uwepo wa bakteria wapya ambao wanafanya meli hiyo kuzorota kwa haraka. Na mwanasayansi Henrietta Mann wa mwaka 1995 alitabiri kuwa mabaki ya meli ya TITANIC yanaweza bakia kwa miaka mingine 30, lakini kutokana na bakteria hao mabaki hayo yanaweza kuonekana kwa miaka mingine 15 au 20 tu, na mwishowe hakutokuwa na chochote isipokuwa doa la kutu. Japokuwa kitakuwa kitu cha kushangaza kidogo kuokoa mabaki ya meli ya TITANIC, wanasayansi wanasema ni kitu kisichowezekana kutunza mabaki hayo, na bakteria waliokuwa kwenye meli hiyo wanaweza kuongeza kasi ya kupoteza mabaki ya meli nyingine za zamani na vifaa vya mafuta. Zaidi pia inaweza wasaidia wanasayansi kutengeneza rangi au kinga dhidi ya bakteria hao. Meli ya TITANIC ilikuwa maarufu na meli ya anasa zaidi duniani, meli ya kifahari kwa wakati ule na iliyodhaniwa kuwa haiwezi kuzama kabisa. Hadithi yake haitasahaulika milele, kwani maisha ya watu wengi yalipotea na kusababisha kupungua kwa nguvu kazi. Mwandaaji ni Roda Makama, mimi ni Tausi Khalifa. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na zaidi kucomment hapo chini. Hadi wakati mwingine mtazamaji, kwa heri.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anayetikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.